Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Habari na karibu katika chaneli yako pendwa, na kama kawaida tunazidi kukudondoshea update mbalimbali na udaku wa mastaa wa Bongo. Nikukumbushe tu kusubscribe channel hii kama bado hujasubscribe ili uzidi kupata habari mbalimbali pale zinapojitokeza, kwani kwa muda mrefu unakuwa ukipitwa na vitu vingi kama hivi, lakini bado hujachelewa. Kama tayari umesha subscribe, basi tuandikie comment, like video zetu na pia usisahau kushare na marafiki zako. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wolper amethibitisha kupata mume atakayefunga naye ndoa. Dada Wolper ameandika hivi: nashukuru sana Mungu kwa kuniamini na kwa kuwa na mimi na kuamua kutaka kubadilisha historia ya maisha yangu. Wewe ni mwanaume ambaye umejitoa ili tu niwe wako. Umetaka tufike mbali kwanza kabla ya mambo mengine. Uende kwa wazazi na ndoa. Pamoja na kwamba mahusiano yangu ya nyuma yalikuwa yana misukosuko mingi, ila wewe ni mwanaume ambaye umethamini Jaqueline Wolper. Nilipotoka niliteswa sana na mapenzi, yaani usaliti, dharau, kukosa mapenzi ya dhati na kadhalika. Pamoja ya kuwa pia alishatokea Makonde na kunipeleka mpaka Mtwara na matembele nikachuma na wanakijiji kunipokea na kupikia familia na kutambulishwa kwa wazazi, lakini sikufanikiwa kufika hatua hii ambayo wewe umefika. Umenijali na umenisikiliza nilipokuambia sihitaji mtu bali nahitaji future husband. Umekubali maamuzi yangu. Nilipokuambia kama kweli unanipenda uende kwa wazazi, nikijua ni mtego mkubwa nimekupa, kumbe wewe ndio kitu ulikuwa unakitaka kwangu. Namshukuru sana Mungu kwa kunifunza kunyamaza katika haya mahusiano kati ya mimi na wewe. Can't wait kesho Moshi watakavyompokea mkwe wao kwa ajili ya mahari na kila kitu. Ni mbege tu. Najiona mwenyewe bahati sana kumaliza mwaka kiaina hii na kwanza pia mwaka nikiwa na wewe. Mungu akubariki kwa kuniamini na kuniona nitafaa nikiwa mkeo. Nyie dunia hii wakati wao waliniona sifai, wakaenda kufata pesa, wanawake kuwatongoza na kuanza kunibadilikia, lakini leo nimekupata wewe ambaye unaniuliza mbona walikuumiza sana na haukutakiwa kuumizwa. Msemo wako mkubwa unaniambiaga nastahili kila kitu kizuri katika hii dunia na sio maumivu. Anyways, sitaki kusema mengi, lakini namshukuru Mungu kwa kunipa wewe. Sema wambea msijichoshe, huyu sasa hayupo Insta wala hajui hayo mambo. Unalionaje hili sakata la Jaqueline Wolper baada ya kuteswa na wanaume kadhaa kadhaa ikiwemo Makonde ambayo umeona amemchamba hapo ndani kwamba alipelekwa matembele akachumishwa akapikia familia lakini hakufikishwa katika stage hii? Unasemaje katika hili? Tuandikie kwenye comment down, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe, huu ndio muda sasa wa kusubscribe ili uzidi kupata habari moto moto kama hizi. Kutakia heri ya mwaka mpya, hadi wakati mwingine.
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima flow.